Mtazamaji, baada ya matangazo hayo, sasa tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Tueleze kwamba Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB imeipatia Tanzania mikopo miwili yenye masharti nafuu kwa dola za Kimarekani milioni 164, karibu shilingi bilioni 360 kwa ajili ya kusaidia bajeti kuu ya serikali katika kipindi cha mwaka wa fedha 2016/2017 pamoja na kuongeza mtaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini TADB. Mikataba kwa ajili ya mikopo hiyo imesainiwa jijini Dar es Salaam kati ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Bwana Doto James kwa niaba ya serikali na mwakilishi mkazi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika anayeondoka Dr. Tony Candiello katika hafla iliyoshuhudiwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango. Mkataba wa kwanza uliosainiwa ni kwa ajili ya kutunisha mfuko mkuu wa serikali ambapo benki hiyo imetoa dola za Kimarekani milioni 70 sawa na shilingi bilioni 154 zitakazoelekezwa katika kuongeza ufanisi na utendaji kazi wa shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO. Mkataba wa pili ni kwa ajili ya kuongeza mtaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini TADB wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 94 sawa na shilingi bilioni 206 kwa ajili ya kuiongezea uwezo benki hiyo kutoa mikopo yenye riba nafuu kwa wakulima ili kuongeza mnyororo wa thamani kuanzia uzalishaji, uongezaji thamani na upatikanaji wa masoko ya uhakika ya mazao ya wakulima. Akizungumza baada ya kusainiwa kwa mikopo hiyo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha Mipango Bwana Deo James amesema mikopo hiyo imekuja wakati muafaka na kwamba itasaidia kukuza na kuliimarisha shirika la umeme nchini TANESCO na kuendeleza sekta ya kilimo.
Shukuru sana African Development Bank, wamekuwa ni msaada wa serikali yetu hii kwa kipindi kirefu sasa, na leo hii mnaweza mkashuhudia tumesaini nao mkataba mwingine wa General Budget Support, lakini pia na kwenda kuiwezesha benki yetu ya kilimo Tanzania ambapo imekuwa ni ahadi ya serikali kwa kipindi kirefu.
On behalf of the African Development Bank, I was very delighted to sign these two loans, the general budget support in the tune of close to $70 million, and the support to the Tanzania Agriculture Development Bank in the tune of close to 94 million US dollars.
Alipokuja hapa miradi ambayo ilikuwa inafadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika ilikuwa gharama yake kwa ujumla ni kama dola za Kimarekani bilioni 1.
Wakati huo waziri wa